Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alhadhiruna alkiram, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu pamoja nanyi ndugu zangu katika iman, katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ama baada ya utangulizi huo, karibuni tena katika kipindi chenu pendwa, kipindi kizuri, kipindi bora cha Maal Quran. Kipindi hiki tunaangazia yaliyomo ndani ya Qur'an, na vipindi vilivyopita tulizungumzia ni namna gani tunaweza tukapata wepesi wa kushikamana na Qur'ani, ni kwa namna gani tunaweza tukapata wepesi wa kushikamana na Qur'ani, kwa sababu kushikamana na Qur'ani ndiyo jambo hasa ambalo linalotegemewa, kwa sababu bila ya Qur'an hakuna maisha, bila ya Qur'an hakuna amani, bila ya Qur'an hakuna utulivu, bila ya Qur'an hakuna utu, wala hakuna ubinadamu, wala hakuna upendo, wala hakuna huruma. Ila kwa kushikamana na Qur'ani ndiyo yote haya yatakamilika na kuwa na maisha ambayo yameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa na maisha yaliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tunakuwa na maisha yaliyo mazuri na maisha yaliyo bora hapa duniani na hata baada ya kuondoka katika dunia hii. Ndugu zangu katika imani, leo tutakwenda kuiangalia pia Qur'ani, aya miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazopatikana katika kitabu chake kitukufu, ambayo aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Hii ndio aya ambayo leo tunaiangalia. Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu maneno ya Nabii Lut alayhi salam pale aliposema Lut alayhi salam kuwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innakum ta'tuna alfahisha, atatuna alfahisha, mnayafanya yaliyo machafu, wa antum tubsirun, ili hali ya kuwa ninyi mnajua kwamba mnaoyafanya ni machafu, mnaona kabisa kwamba mnaoyafanya ni machafu. Kisha Lut alayhi salam akaendelea kuwaambia, a innakum latatuna rijala, hakika ninyi mnawaendea wanaume, yani mnawaingilia wanaume kwa matamanio, min duni nisa, kinyume na wanawake, bal antum qaumun tajhalun, bali ninyi ni watu ambao mmepata ujinga, yani ni watu ambao ni wajinga, hamuelewi, hamjitambui kutokana na hayo ambayo mnaoyafanya. Ndugu yangu katika imani, kabla ya kwenda kuizungumza moja kwa moja mada hii au kuizungumzia aya hii, nitumie nafasi hii kumuomba mama yangu mpendwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kulikemea jambo hili na kulisemea jambo hili, kwa sababu jambo hili ni baya. Jambo hili ni baya na matokeo yake ni makubwa, ambayo yana madhara makubwa katika taifa kwa ujumla, licha ya kwa mmoja mmoja, bali lina matokeo mabaya katika taifa kwa ujumla. Kwa hivyo ni muombe mheshimiwa kwa nafasi yake kama mlezi wetu aliseme jambo hili na alikemee jambo hili ili liweze kuondoka, liweze kuchukuliwa hatua kwa wale ambao wanaolifanya jambo hili. Ndugu zangu katika imani, jambo hili walolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaacha bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaadhibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Ndugu zangu, kadhalika nimuombe Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia Ackson kwa kushirikiana na wabunge wenzake kutunga sheria kali zitakazowawajibisha wote ambao wanaolifanya jambo hili. Jambo hili sio jema katika taifa. Ni jambo ambalo linalomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo linalomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo linalomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama hatukulisemea hili jambo, kama hatukulikemea hili jambo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataigeuza amani tulionayo kuwa hofu. Amani tulionayo haitokani na umakini wetu, bali hili ni tuzo la Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Tutakapoyafanya mambo ambayo yanayomkera Allah, yanayomuudhi Allah, basi itakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuondolea mazuri yote ambayo tulionayo katika taifa letu. Kama nilivyotangulia kusema, hakuna yeyote ama wale wote ambao waliotangulia kulifanya jambo hili, Waislamu na wale ambao si kwa Waislamu wanajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya nini kwao. Nikiwa na maana ninazungumzia suala la liwat, ulawiti. Ni jambo ambalo limekithiri katika jamii. Ni jambo ambalo limekithiri katika mitandao ya kijamii. Watu wanajitangaza, watu wanajiposti kupitia mitandao ya kijamii kwamba wao wanayafanya majambo haya, wanaume kwa wanawake. Lakini pia limekuwa maarufu kiasi ambacho ukisema kwa Mparange hakuna mtu ambaye anayepata tabu kukufahamu, hakuna ambaye anayepata shida kukuelewa, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo limetamalaki katika jamii. Sasa hili jambo litatuletea matatizo, litatuletea madhara, kwa sababu ni jambo ambalo linalomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo ambalo linalomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu twende tukaangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini, kama tulivyotangulia kusema katika aya ambayo tuliotangulia nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakoti maneno ya Nabii Lut alayhi salam. Allah anasema, walutan idh qala liqaumihi, na Lut aliposema kuwaambia watu wake, atatuna alfahishata wa antum tubsirun, ninyi mnayafanya yaliyo machafu hali ya kuwa ninyi mnaona na mnajua ya kwamba mnaoyafanya ni machafu. Lut akaendelea kusema, a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, ninyi mnawaendea kwa matamanio wanaume halafu mnawaacha wanawake. Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu ambao ni wajinga, ni watu ambao mmejitia ujinga kiasi ambacho hamuelewi wala hamsikii, hamuambiliki wala hamkataziki. Katika aya nyingine Lut alayhi salam akasema, atatuna dhukrana min alalamin watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ninyi mnawaendea wanaume katika ulimwengu halafu mnayaacha yale alokuumbieni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wake zenu. Bal antum qaumun aadun, bali ninyi watu ambao mmechupa mipaka, ni watu ambao mmeamua kufanya yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, yanayomkera Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Lut alayhi salam akasema, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, ninyi mnayafanya machafu ambayo hayajapatwa kufanywa na wote waliotangulia kabla yenu ninyi.
Manake wao ndio walikuwa wa kwanza, kaumu ya kwanza kufanya tendo la kuendeana wanaume kwa wanaume. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza baada ya Nabii Lut alayhi salam kuwaeleza wale watu waliokuwa wakiyafanya matendo ya ulawiti katika wakati wake, anaeleza majibu yao yalikuwa nini. Anasema fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu lingine la watu wake, illa an qalu, isipokuwa wao walisema akhriju ala lutin min qaryatikum, waondoweni watu wa Lut katika kijiji chenu, innahum qaumun yatatahharun, kwa sababu wao ni watu wanaojifanya kuwa wametoharika. Lut alayhi salam amewanasihi, akaeleza kwamba matendo haya ambayo mnayafanya ninyi ni matendo mabaya, ni matendo machafu, ni tendo baya, ni tendo chafu, ni jambo ambalo linalomkera Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo linalomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo liacheni. Wao wakawa hawakumuelewa, hawakumsikia na wala hawakufuata kile ambacho Lut alayhi salam alichowaeleza. Majibu yao yalikuwa mtoweni Lut na watu wake katika kijiji chenu, kwa sababu wao ni watu ambao wanaojifanya wametoharika. Katika majibu yao mengine Allah subhanahu wa ta'ala ananukuu maneno yao, anasema fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jawabu la watu wake illa an qalu tina bi'adhabi llahi in kunta minas sadiqin, isipokuwa wao walisema tuletee adhabu ya Allah ikiwa kama wewe kweli ni mkweli. Yani ikiwa kama wewe ni mkweli katika haya unaoyasema kwamba haya tunaoyafanya yanamuudhi Allah, yanamkera Allah, hayampendezi Allah, basi mwambie huyo Allah atuletee adhabu. Ndugu zangu katika imani, angalia watu hawa walivyokuwa ni majeuri, ni watu ambao waliokuwa wamechupa mipaka, ni watu ambao hawakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaumba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaa amruna walamma jaa amruna, zama ilipokuja amri yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukaifanya ardhi ile ambayo walokuwepo chini au juu kukawa chini na chini kukawa juu. Wanachuoni wa tafsiri wanaizungumza aya hii, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma malaika wakaja wakainyanyua ardhi ile ya Sadum. Wameinyanyua ardhi kiasi ambacho mpaka zinasikika sauti za viumbe walioko mbinguni. Hawa watu wakiendelea na machafu yao hawajui kinachoendelea, hawajui kama wana sasa adhabu inakuja. Wamenyanyuliwa na malaika bila ya wao kujua, na huku wakiendelea na machafu ambao walikuwa wakiyafanya mpaka kufikia pale alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hapa sasa panatosha. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaamrisha malaika waipindue ile ardhi. Ile ardhi ilivyopinduliwa, ndani kukawa nje na nje kukawa ndani. Wale watu wakafanya kudondoka kama mtu aliyerusha jiwe, halafu lile jiwe limefika mwisho na kisha linarudi lilikotoka. Wale watu wakafika wanatumbukia katika shimo lililotoka kipande kile cha ardhi, halafu ile ardhi ikaja kuwafunika juu. Jaalna aliyaha safilaha, tukajalia juu kuliko kuwa juu kukawa chini, manake chini pia kukawa juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, anasema wa amtarna alaihim hijaratan min sijili, tukateremsha mvua ya mawe juu yao. Baada ya kile kipande cha ardhi kuwafunika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafuatisha mvua ya mawe, mawe ambayo yametoka katika moto wa Jahannam, lakini pia kila jiwe limeandikwa jina katika majina ya wale ambao walikuwa wakiyafanya maovu yale waliokuwa wakiyafanya Machafu yale, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea. Ndugu yangu katika imani, baada ya kurudi mapumziko, leo tumesema tunalizungumzia jambo hili. Angalia matokeo ya waliokuwa wakiyafanya mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza, aliwaadhibu kwa kuangamiza. Na hili jambo ni maarufu mno katika vitabu vyote vya imani, ni jambo maarufu, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka kulificha, na akasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, adhabu kama vile hii, tukio kama vile hili haliko mbali na wale wote ambao watakaodhulumu nafsi zao kwa kulifanya hili ambalo waliokuwa wakilifanya hawa watu. Ndugu zangu katika imani, ndio maana nimetangulia kusema kwamba jambo hili ni baya, jambo hili ni jambo ambalo litakuja kugharimu maisha yetu. Hivi leo tunalalamika na hali ngumu, tunalalamika na maisha magumu, tunalalamika, yani kila mmoja leo amekuwa ni mlalamikaji. Hatuwezi jua, inawezekana ni matokeo ya machafu yanayofanywa, inawezekana ni matokeo ya maovu yanayofanywa, inawezekana ni kutokana na maasi yanayofanywa na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotukumbusha akasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, wa man a'rada an dhikri, na yeyote mwenye kupuuza maneno yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika mtu huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma, atasema Mola wangu kwa nini umenifufua kipofu? Waqad kuntu basira, ili hali ya kuwa mimi nilikuwa naona. Allah subhanahu wa ta'ala asema qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa, vile vile tumekuletea aya zetu, tumekuletea maneno yetu ukayapuuza, na sisi leo tunakupuuza. Kama walivyoangamizwa wale watu ambao walikuwa wakilifanya tendo hili la ulawiti, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwaangamiza ama kumwangamiza yeyote ama kaumu yoyote ambayo itakayokuja kuyafanya kama yale ambayo walikuwa wakiyafanya walioangamizwa. Leo sisi hili jambo ni la kawaida, leo tunaliona kuwa ni jambo la kawaida. Watu hawa wanatangazwa wenye kuyafanya matendo ya ulawiti, wanajitangaza kwenye media, wanajitangaza katika vyombo vya habari, katika magazeti, katika maredio, katika matelevision, na wao basi jambo hili wanaonekana kwamba wanakwenda na wakati, kiasi ambacho mpaka na wao sasa wamekuwa na vikundi vya kutoa burudani. Haya ni madhara makubwa katika taifa hili. Hili jambo litakuja kuligharimu taifa la Tanzania, ikiwa kama watu hawakulisemea, ikiwa kama watu hawakukataa, ikiwa kama watu hawakulikataza, hawakulizuia, wale wote ambao wenye mamlaka na hilo, basi Tanzania, taifa la Tanzania litaingia katika mazingira magumu, litaingia pagumu, litaingia pazito, kwa sababu Allah anapokasirishwa na wanaofanya machafu na watu wakakaa kimya, basi Mwenyezi Mungu huwa hana kuangalia kwamba huyu ni mwema ama si mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta adhabu, kama vile hivi leo tunavyoona, ikija mvua basi lazima iue, ama lazima iwaache baadhi ya watu hawana makazi. Likija jua basi linakuja kukausha yale yote ambayo tayari watu walikuwa wameshajiandaa, wamelima katika mashamba yao, linakuja jua linakausha. Maradhi yasiyojulikana yametoka wapi, maradhi makubwa makubwa, maradhi mazito, maradhi ambayo yanayopokonya maisha ya viumbe, maisha ya wanadamu. Haya yote yanatokana na sisi kuishi kinyume na anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunaishi maisha asiyoaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaishi maisha asiyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanaume na mwanaume leo wanaoana, wanaingiliana wao kwa wao, jambo ambalo liliwaangamiza watu waliotangulia. Hivyo na sisi lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuadhibu, hawezi kutuacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'ani kwa kusema lu'ida alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale ambao waliokufuru katika Banu Israil kupitia kinywa cha Nabii Daud na kupitia kinywa cha Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, laana imewapata kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya, namna walivyokuwa wakienda kinyume na amri za Allah. Basi laana Mwenyezi Mungu akawalani, anasema dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, na wakawa ni wenye kuchupa mipaka. Allah hakuwatazama mara mbili kwa sababu wao wamekwenda kinyume. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya. Kile kitendo cha watu kufanya mabaya, halafu watu wasiwakataze wale ambao wanayofanya mabaya, wasiwaziwie wale ambao wanayofanya mabaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya kuwaangamiza watu kwa sababu ya watu kufanya mabaya, na watu wakayakalia kimya mabaya, wakawa wanayatazama kwa macho yao. Ndugu zangu katika imani, anasema watu wenye kufanya tendo la ulawiti ni watu wa aina tatu. Watu kundi la kwanza ni wale wenye kushabikia, wenye kufurahia, wenye kushabikia, wenye kufurahia jambo lile linapofanyika. Na watu kundi la pili wenye kukaa kimya, kwamba watu wanaona mambo yanafanyika halafu hawasemi. Alafu na kundi la tatu ni wale wenye kufanya wenyewe, wenye kulifanya jambo lenyewe la ulawiti. Kwa hiyo wote hawa watatu wanachukuliwa kwamba ni wote wanafanya tendo la ulawiti. Huyu mwenye kushabikia, maanake kama angelikuwa hapendi asingeshabikia, asingefurahia, asingeshabikia jambo hili. Lakini pia na huyu mwenye kukaa kimya, maanake karidhia. Kwa nini akae kimya na wakati jambo baya linafanyika mbele yake, jambo lenye madhara katika jamii, jambo baya kwa mmoja mmoja, mpaka kijamii, mpaka kitaifa linafanyika, alafu mtu amekaa kimya? Bila shaka huyu bana naye atakuwa ameridhia jambo hilo. Alafu kundi la tatu ni hawa wenye kufanya jambo lenyewe la ulawiti. Ndugu zangu katika imani, hapa hatuzungumzi na Waislamu peke yao, tunazungumza hata na wale ambao sio kwa Waislamu, kwa maslahi ya taifa. Kwa maslahi ya taifa, Mwenyezi Mungu hawezi akatuacha salama ikiwa kama jambo hili tutalikalia kimya, jambo hili likaendelea kufanyika kama jinsi linavyoonekana leo, basi Mwenyezi Mungu hatutuacha salama abadan. Tazama jambo hili linalofanyika mpaka kwa watoto wadogo, vijana wadogo, mashuleni linafanyika jambo hili, katika mitaa tunayoishi linafanyika jambo hili. Tunakuja kulalamika kwa sababu wanafanyiwa watoto, lakini hili jambo limekuwa sugu, sio kwa watoto tu. Kama inawezekana limeanza kwa wakubwa alafu limekuja kwa watoto, ama limeanza kwa watoto linakwenda kwa wakubwa. Ni jambo ambalo ni jambo baya, ni jambo la ukatili. Na kama tunadai kuwa ni sehemu ya haki ya kibinadamu, haki ya mwanadamu, basi kiukweli tuna haki ya kuadhibiwa, kwa sababu mwanadamu ni bora kuliko mnyama. Lakini tendo hili hata wanyama wenyewe hawalifanyi. Wanyama wenyewe wanaume kwa wanaume hawaingiliani. Leo ije kuwa ni haki ya mwanadamu, kiumbe kitukufu, kiumbe bora ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba na kukileta duniani, ije kije kutawala ulimwengu, halafu yeye kuingiliwa na mwanaume mwenzake iwe ni miongoni mwa haki zake. Kiukweli tutakuwa tuna haki ya kuadhibiwa.
Kiukweli Allah atakuwa na haki ya kutuadhibu, na wala tusiwe wapigaji wa kelele kwa maisha ambayo tulionayo sasa na maisha tutakayokuwa nayo baadaye, maisha tutakayokuwa nayo kesho, kwa sababu tumejitoa akili, tumejitoa fikra, tumejitoa ule ubinadamu wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu, ametupa heshima, ametupa thamani kubwa katika mgongo wa ardhi, lakini leo tumejishusha wenyewe, tumekuwa afadhali hata ya wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, mtakayemkuta anafanya matendo ya watu wa Lut, faqtulu alfa'ila walmaf'ula bih, basi muweni anayefanya na anayefanyiwa. Sikiliza, haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtu anayelifanya jambo hili la liwat na anayefanyiwa wote hawana sababu ya kuishi, kwa sababu kuishi kwao ni madhara kwa wengine, kwa sababu kuishi kwao ni adhabu kwa wengine, kwa sababu kuishi kwao ni mtihani kwa wengine, kwa sababu kuishi kwao ni maafa kwa wengine. Mwenyezi Mungu anatukasirikia wote kwa sababu ya watu ambao wanaofanya tendo hili la liwat. Mwenyezi Mungu anakasirikia watu wote kwa sababu wanayafanya, wengine tunashabikia, wengine tumekaa kimya, hali ya kuwa tuna uwezo wa kuyasema, tuna uwezo wa kukemea. Na ni vyombo vya habari, magazeti, redio, television, kuyasemea mambo kama vile haya, kuikataza jamii mambo haya, kwa sababu vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, television, redio na vitu vingine, wanatumia muda mwingi kuzungumza mpira, huku taifa linaangamia, taifa linakwenda pabaya, taifa linakwenda kwenye kuangamia, taifa linakwenda kwenye kukosa amani, taifa linakwenda kwenye kukosa utulivu, taifa linakwenda kwenye kukosa furaha, taifa linakwenda kwenye kupata balaa. Tunazungumzia mpira, na wakati watu wanaumia, vijana wadogo wanafanyiwa matendo ya ulawiti, tunawaita makatili. Tunatunga sheria gani ya kulizuia jambo hili, kulikomesha jambo hili? Wapo watu ambao wanafanya na wala hawajifichi, wanajitangaza wenyewe kwamba wao ni wafanyaji wa mambo haya. Unafikiri kwamba mambo haya yataishia kwa hawa wakubwa tu? Bali hawa wanayofanya majambo haya kwa wakubwa, wanaingiliana wakubwa kwa wakubwa, hawa ndio wanateremka mpaka kutuharibia watoto. Wanakwenda kutuharibia watoto wa darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5. Ndio hawa. Tunakalia kimya. Tukikalia kimya, basi lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuadhibu. Wenye kufanya jambo la ulawiti ni watu watatu. Kwanza, huyu mwenye kushabikia, mwenye kushangilia, mwenye kuona sawa sawa, yani ni moja katika starehe au ni sehemu katika haki za mwanadamu kufanyiwa jambo hili. Huyu anahesabika pia na anafanya tendo la ulawiti. Mtu wa pili ni huyu alokaa kimya, ana mamlaka ya kusema, ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kukemea. Kuna uwezekano wa kutungwa sheria ya kuwaziwia watu hawa, kuwawajibisha watu hawa, halafu lisifanyike jambo hilo. Hawa pia wanachukuliwa kwamba nao pia wanafanya jambo la ulawiti kwa sababu wanaliacha liendelee. Na mtu wa tatu ni huyu mwenye kulifanya jambo la ulawiti mwenyewe. Ndugu zangu, mwanaume kuingiliwa sio haki yake. Huu sio mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanaume na wanawake. Mwanaume anamhitajia mwanamke na mwanamke anamhitajia mwanaume, sio mwanaume anamhitajia mwanaume mwenzake. Hiki ni kinyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuumba katika mpango huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtakayemkuta akifanya kitendo ama akifanya vitendo walivyokuwa wakivifanya watu wa Lut, basi muweni anayefanya na anayefanyiwa. Ikiwa kama sisi Imefikia mahala jambo hili kulichukua kwamba ni la kawaida, ni jambo la kawaida, ni haki ya mwanadamu, basi lazima maisha magumu tuyategemee zaidi ya haya. Na ni vizuri tukamrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuseme, tuyakemee mambo haya ili yasiweze kuendelea katika jamii, kwa sababu kama yataendelea tutaendelea kupata maafa, maisha magumu yatakuwa ndio maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Ndugu zangu katika imani, tuishie hapa, tukutane katika kipindi kingine. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.